نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا ند له ولا مثيل له، والأول بلا بداية وهو الآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومولانا محمدا رسول الله، نبي أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وإقدام داود وعظمة سليمان وبساطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب، فبلغ الرسالة وتركنا في محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هادية وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. معاشر السادة، تقبل الله مني ومنكم الصيام والقيام. Watukufu wa Islam, al-aya ayatan, ziko aya aina mbili: ayatul maqru'a allati naqra'uha fil Qur'an wa ayatul mar'iyya. Aya aina mbili tunazisoma katika Qur'an, kama alivyosomea imamu wetu wa kwanza, waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsira. Hizi ni aya pia, ni alama, ukizitizama tu unajua kwamba yupo mwenyewe. Zinakujulisha moja kwa moja, samawatu dhatu abraj, bihar, jibal. Ukitizama tu huna haja ya kulinganiwa, mara nyingine akili yako ikiwa sawa unajua yupo mwenyewe. Kwa hiyo dunia wal alamu kullu fiha ajhizatun yudiruha mudiruha wala yastati'u ghayru mudiriha an yudiraha wa huwa Allah. Na kuna aya sio mar'iyya, kuna aya maqru'a, aya za Qur'an. Sasa miongoni mwa aya mar'iyya ni zawaji, waja'alna al-laila wan-nahar tumeitaja, lakini wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Na miongoni mwa alama za kumjua Mwenyezi Mungu, alama zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata hili jambo la ndoa, kama mtu ataliangalia vizuri kwa jicho la hali ya juu na kupekua na kufikiri na kusibu, ataona utendakazi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atauona ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masala yote ya zawaji. Allah anasema subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha. Hii zawaji na azwaj haiko kwa wanadamu tu, iko katika ulimwengu mzima. Alalamu kulluhu azwaj. Miti kuna azwaj, insani kuna azwaj, aljinni kuna azwaj, aljamad kuna azwaj. Kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu alisema amekiumba katika ulimwengu kuna azwaj. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tumuone, tumtambue, tumfahamu, tumsome, tumjue kwa kupitia alama zake, na moja katika hizo ni masala ya zawaji. Jana tulianza kuzungumza masala haya, lakini tukasema kuna mambo ambayo insha Allah tutayadadavua, yani tutayachambua, ili vijana sote tusipate kuingia katika haira, kwa sababu ni wengi ambao tuko katika dilema, hatufahamu ni kitu gani kinatuharibikia katika masala haya ya ndoa. Na alhamdulillah wengi wetu sasa tumekuwa na ile mori na interest ya kutaka kufahamu, na hii ni ishara kwamba wengi ni wagonjwa wa matatizo haya. Tulizungumza jana kwamba kitu cha kwanza kabisa tunachopaswa Kukifanya katika safari hii ambayo ni safari tamu, lakini safari hatari. Arrafiqu qabla arrihla, ni mtu kuchagua rafiki mwenza kabla ya safari hii ya ndoa ambayo ni rihlatul umr. Ukikosea hapa mwanzo, huko mbele utakuwa umeshakosea. Na ndio maana wakasema Waarabu, kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waj, kivuli kitakuwaje sawa wakati mti umepinda? Mti ukipinda na kivuli kitapinda pia. Kwa hiyo ukikosea hesabu pale mwanzo, utafika pahala kuna nuktatul la auda, point of no return, huwezi tena kurudi huku. Inabidi sasa, mimi ndo niendelee tu, mimi nishaharibikiwa kutoka huko. Alafu unaanza kulaumu wazee wako, sio hata mamangu aliharibikiwa yeye na babangu, hata babu yangu, hata nani wangu. Kumbe umeharibikiwa wewe. Lakini ni yale maneno ya mkosaji, unajipa hope uendelee, unazidi kuharibikiwa. Kwa hiyo idha tazawwajta fakun hadhira, ukienda kuoa kuwa na tahadhari sana, ulizia kuhusu matawi, mizizi, kila kitu chako upate pahala alipopagonga Bwana Mtume, fasfar bidhati dini taribat yadak. Na hii haina maana kwamba Uislamu hautizami mambo ya uzuri, abada, haina maana hiyo. Wala Uislamu hautizami mambo ya beauty wakati wa kuoa, wala hatujasema hivyo. Uislamu unatizama hivyo. Ndio maana tunaambia inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda uzuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokisema hapa, anakutaka wewe uangalie, na hata huo uzuri. Uzuri ndugu zangu uko katika macho ya mtu mwenye kupenda mwenyewe, na hii ni moja katika hikma za Mwenyezi Mungu kuwaumba wanadamu. Ndio yule mshairi akasema, ulufu tiba'in fi ulufi hayakili yuhayyiruni minha at-taba'ud wal-qurb, hadha damimun jadhbun bidamamatihi wa hadha jamilun laysa fi husnihi jadhb. Asema uzuri mara nyingine unaonaje watu wote wa Bujumbura waka agree wakawa wote wamekutana katika kilima kimoja kwamba mwanamke mzuri yuko kwa mzee fulani pale Buyenzi, au nyumbani kwake ndo kuna wanawake wazuri tu, hakuna pahala pengine. Dunia ingekalika hii kama sote tunasema mwanamke mzuri yuko pahala fulani, lakini kila mmoja mzuri wake anaye mwenyewe katika akili yake. Ndio maana maisha yanakuwa na nidhamu. Yule mimi ninayemuona mzuri, mwingine ananilani, anasema huyu ana macho lakini kachagua ghost badala ya mke. Wewe unamuona ghost, mimi namuona ndo beauty. Ndio maana wengine wanatangaza sasa, wanatangaza sababu bwana, mimi napenda mwanamke mnene mnene. Akasema mimi napenda mwembamba. Mwingine anasema ingelikuwa sote tumekubaliana kwamba mwanamke mnene ndo mzuri, ingekuwa matatizo dunia hii. Lakini unayemuona wewe mzuri, mwingine anamuona mbaya, unayemuona wewe. Na hii ni rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Ingekuwa sote tumekubaliana juu ya mwanamke mmoja, tungemalizana huko huko, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya wepesi. Kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza, na zipo hadithi zimetaja kwamba ukimuoa mwanamke kwa uzuri wake ndio lengo lako, atakurithisha Mwenyezi Mungu ubaya wake. Siku nyingine uzuri utapotea, kwa sababu uzuri ni kivuli tu, kinakaa baadaye kinaweza kikaondoka. Kama ulipenda meno yatadondoka siku moja, sura itakunjika, figa itamalizika, atakonda, ataparara, kila kitu kitamalizika. Sasa unasema nilikupenda kwa sababu ya uzuri, sasa hivi huu uzuri umekwisha, rudi kwenu, unatafuta mzuri mwingine. Kama ulimpenda kwa sababu ya mali, mali hufilisika. La yadri alfaqiru mata ghinahu wala yadri alghaniyu mata ya'ilu. Fukara hajijui atatajirika lini, wala tajiri hajijui atafilisika lini. Saa nyingine baina lailatin wa duhaha unasikia mtu katajirika au kawa maskini. Sasa alikuwa na hela, sasa hana tena, utamwacha. Na vile vile hasab zote hizi zinaweza zikakurithisha wewe mambo yasiyo kuwa mazuri. Lakini man tazawaja almar'ata lidiniha, atakayemuoa huyo mwanamke kwa sababu ya dini yake na tabia yake, basi huyo ndo amefaulu. Na wengine unaona mifano humu duniani, unaweza ukamwona mtu mwenye heshima zake, Ameoa mwanamke mzuri na sote tunakubaliana, mwanamke mzuri, lakini huyu mtu hakuweza kuishi naye, amemwacha. Kila anayezunguka huko sasa, fulani kamwacha yule, ana wazimu, mimi kama naye yule nisimwache mwanamke. Lakini hujui wewe kilichomfanya yule akamwacha mzuri yule ambaye wewe unadai kwamba kama ungekuwa naye usingemwacha. Na vile vile upande wa wanawake, mwanamume yule ndo mwanamke yule kamtoroka. Ningelikuwa mimi ningesubiri, ningevumilia, nile kila kitu cha tabu, lakini nikae naye. Lakini kuna siri kule, kuna mambo kule. Unaweza ukamwacha mwanamke na uzuri wake kwa sababu tu tabia zake ni mbaya. Ndio maana bedui mmoja aliulizwa, man sharru nisa, mwanamke mbaya ni nani? Akasema man tadhaku bila ajab, mwanamke anayecheka bila ya kuchekeshwa. Anapita mtaani akiwa na wanaume tu anacheka yeye. Wanaume wengine wana maradhi, do ushanipenda bomba, ushanipenda. Sasa usicheke cheke tu kila, hakuna ajabu yoyote. Bedui anasema man tadhaku bila ajab. Kisha anasema watal'an zawjaha, na yule mwenye kumlani mumewe mwanamke huyo, namwapiza kila kukicha, namwapiza, akikosa anamtukana, mume gani we, basi ni balaa tu we, mume masuruali tu we, mume huna pesa we, anamlani. Kisha anasema sifa yake ya tatu, anasema anfuha fi samai wa istun fil ma, mwanamke ambaye pua yake iko mbinguni na kiuno chake, yani sehemu yake ya nyuma iko chini ya maji, iko chini ya ardhi. Kinaya kwamba jeuri, ile pua yake iko mbinguni, kwa maana anajiona. Na kuna wanawake wengine huwaambia hivi hivyo wanaume kwamba wewe una bahati sana wewe mwenyewe kunipata mimi, sijui ilikuwa kuwaje wewe mpaka ikaja ukanioa mimi. Congratulations, eti anampa hongera kwa kunioa mimi, wewe nakupa hongera. Sasa kuna vitu vinajeruhi kweli kweli katika maisha, na usishangae ukaona mtu ameachwa na uzuri wake na mali zake na madigirii yake na masomo yake, mtu akaenda akatafuta mwingine akamuoa alikuwa hana degree, hana fedha, hana uzuri, na akaishi naye miaka yote. Kitu gani kilichowafanya mpaka wakatulizana katika hayo? Kuna kitu kikubwa zaidi kuliko jauhari hii tunayoiona ya uzuri na mambo ya kidunia. Ama ukipata mwanamke mzuri, mwenye mali, mwenye nasaba nzuri, mwenye dini, fatilka hasanatun fi dunya quddimat ilayka qabla al-akhirah. Hayo ndio yale tunayoyaomba siku zote, rabbana atina fi dunya hasana. Ni mzuri wa sura, ana mali, ana nasaba nzuri, ana dini, lakini kuna priority. Lakini kuna maana gani ya mwanamke macho yake yanamsengenya kwa uzuri wake, lakini ulimi wake akiufungua utafikiri mlango wa jahannam unafunguliwa? Kuna maana gani ya mwanamke aina hii? Mchafu wa tabia, hata awe mzuri kama malaika, ana maana gani wa kumweka nyumbani? Awe ana pesa mpaka zinamning'inia, mchafu wa tabia, ana maana gani mtu huyu? Ndio maana Mtume sala salam akasifiwa kwa jambo moja tu, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad una tabia zilizokuwa kubwa kabisa. Na mwenyewe akatangaza akasema, aqrabukum minni manzilatan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa, watakaokuwa karibu nami siku ya Kiyama ni wale wazuri wa tabia. Wa idha usiba alqaumu bi akhlaqihim faqim alaihim ma'taman wa awila. Ahmad Shauqi anasema watu wakishapata msiba wa kuwa na tabia chafu katika jamii yao, hao ndo watu wa kuliliwa na kuwekewa matanga, kwa sababu hao ndo wamepata msiba. Msiba sio wa kufiwa, msiba ni wa kukosa tabia mbaya na adabu. Msiba ni wa kukosa tabia nzuri na adabu nzuri. Ndio maana yule bibi aliyemwona yule kijana anapita na honda lake akamgonga, alafu akawa anacheka. Yule kijana anaondoka, bibi akamwita, njoo, umedondosha kitu. Yule kijana alifikiri amedondosha simu yake, saa yake, hela, akarudi anazitafuta. Akamwambia nimedondosha nini? Akamwambia umedondosha utu wako na utautafuta huupati mpaka siku ya Kiyama. Atakayedondosha utu wake hawezi kuupata. Nayo ni akhlaq. Akhlaq ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo vijana, kabla ya kuangalia uzuri, angalieni tabia za mnao kwenda kuwaoa kwanza, sababu hilo ndio jambo kubwa. Lakini leo haya matatizo ya ulimwengu, nadhani pia waliochangia Ni wasomi wasiokuwa na hikma. Manake msomi asiyekuwa na hikma, badala ya kuongoza watu anawapoteza. Leo vurugu ya dunia hii imechangiwa pia na hii elimu ambayo ndani yake haina hekima. Mtu anasema kila analoliona, anajibu kila analoulizwa, haangalii mazingira yanayoishi nao. Hili linachangia sana katika kutengeza mazingira ya maisha yetu. Ni jambo kubwa sana hili la kwamba mtu anazungumza na watu kwa kadri ya akili zao, mtu anatizama mazingira anayoishi, mtu anamwangalia anayetaka kumpa nasaha amnasihi nini, mtu anatizama alichoulizwa, je, ni munasaba kijibu au sio munasaba. Mtu anatizama pahala anapoishi na watu anaoishi nao wanaishi vipi na mazingira yakoje. Ndio maana ulama waliobobea wanakuambia alfatwa tataghayyar bitaghayyuri zamani wal makan, zile fatawa zenyewe zinabadilika kutokamana na pahala na wakati ambao mtu. Leo kuna baadhi ya fatwa huwa zinachukuliwa katika nchi huko, baadhi ya nchi za Kiarabu huko, alafu zinafanywa implementation katika nchi zetu na watu wetu na jamii yetu, bila kuwatizama watu wetu wenyewe wako vipi, wameishi vipi, na njia za kuwatoa katika hali kwenda katika hali nyingine ipo, lakini wanagonganishwa vichwa, wanapewa mafunzo yasiyokuwa kwao munasib, wanapelekwa katika miwanja wasioiweza, wanapewa vitu ambavyo vimewazidi. Ni hatari sana, kwa sababu kila kitu kikipindukia kinaharibu. Hii mizozo yote unayoiona hii, sijui ya miezi, sijui mambo ya kufunga Ramadhani, Idi, sijui wengine wamefunga, wengine wanakula, wengine wanasema mnafunga siku ya Idi, wengine, mizozo yote hii mingi yao inasababishwa na wasomi wenyewe. Mingi yao. Niwape mfano, profesa mmoja alisafiri na kijana wake. Wakafika pahali wakapiga hema, wakalala ndani ya hema. Usiku akaja mwizi akaliiba hema. Wakaamka, kijana akaamka kabla profesa, akamwamsha profesa wake. Profesa, amka, kuna nini? Akamwambia tizama juu. Profesa akatizama juu. Akamwambia unaona nini? Profesa akamwambia naona nyota. Mwanafunzi akamwambia hiyo nyota ishara yake nini? Akamwambia nyota ishara yake kwamba sasa hivi kiwakati tuko usiku wa manane. Kinajimu tuna fursa nyingi sana mbele yetu. Kifalaki, ilmu falaki na kijiografia na mambo mengine, Mungu ni mkubwa sana. Lakini pia vile vile kihali ya hewa, nadhani kesho tutakuwa na very bright morning, asubuhi yake itakuwa ni nzuri. Yaani profesa akawa anatiririka tu kueleza zile. Mwanafunzi wake akamwambia, bwana profesa, sikiliza, hapa jambo ni moja tu, hema limeibiwa. Wewe unasema sijui kinajimu, sijui kisayansi, mimi nimekwambia tizama juu. Maadamu ukuona ukuta wa hema umeona nyota, hiyo inamaanisha kwamba hema halipo. Sasa ndio wasomi wetu walivyo, wakikaa kwenye mimbar, maana hapo kuna mutlaq, hapo kuna muqayyad. Wanaozungumza nao hawajui mutlaq wala muqayyad, hawajui mujmal wala mufassar, muhkam, wala hawajui chochote, bala kuongea nao kwa kadri ya akili zao, kwa kadri ya namna walivyo, ndio unakuta misuguano mingi haina solution. Anajuaje mtu muqaddam na muakhar? Anajuaje? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi zake zilikuwa zinazungumza wazi, kama watu watazichukua wazifanyie kazi tu, wanaweza wasiingie katika mizozo na migogoro. Migogoro wanaileta wenyewe. Kwa hata katika masala ya ndoa, watu wanapokwenda kutafuta taalimu za ndoa kwa wasiokuwa na uwezo, kwa wasioweza kuliexpress jambo hili, kwa wasioweza, ndio maana migogoro leo pia inazidi. Chunga sana watu wenye elimu, kwa sababu pia wao wanaweza hata wakawa ndo mwanzo wa kuwapoteza watu. Wakitaka wanaweza kuwapoteza watu. Msikilizeni yule khatibu aliokuwa mzuri, kila akipanda mimbar akiwauliza watu, mnajua nataka kusema nini? Watu wako katika hamasa, ndio tunajua. Basi anashuka kwenye mimbar. Sasa mbona usemi? Nasema sina haja ya kuongea na watu wanaojua, kumbe mnajua.
Kesho akija akipanda, mnajua anasema nini? Sema hatujui. Anashuka chini. Kwa nini? Sema sina haja ya kuongea na watu wasiojua. Wale walifikiri leo tukisema hatujui atasema. Anasema basi leo pia siongee na watu wasiojua. Wengine wakalaumiana, wakasema bwana, kesho tuseme nusu tunajua, wengine hawajui. Kapanda mimbar, mnajua leo nitakusema nini? Nusu wakasema ndio tunajua. Nusu wakasema hatujui. Sasa basi wanaojua wawafahamishe wasiojua. Akashuka akaenda zake. Yaani maprofesa, mashehe, maulama wanaweza wakagonga vichwa vya watu, wanaweza wakaitumia elimu yao kuongoza, wanaweza wakatumia elimu yao kwa bayani na sihra ambazo kwamba zinaweza pia zikawapeleka watu pahala ambapo sio pazuri. Na kwa ndimi zao na elimu zao wanaweza vile vile wakabadilisha badilisha mambo. Kwa hiyo ukitaka safari yako ya ndoa iwe nzuri, hakikisha unakwenda kwa mtu munasab. Na ndio maana Mtume akasema idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, likipelekwa jambo kwa watu wasiokuwa wenyewe, basi subirini kuharibikiwa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kitu kimoja muhimu sana utakapokifanya kabla ya ndoa ni kumchagua mke. Sasa umeshamchagua mke, umeshamuoa, ndani ya maisha yako ya ndoa hakikisha haya mambo yanakuwepo. Moja, mdhanie mwenzako mazuri, kuwa na dhana nzuri na mwenzako. Haya ni mafunzo makubwa sana ya Uislamu ya kudhaniana mema. Mpe udhuru mwenzako anapokukosea, sema hajakusudia. Sisi tumefundishwa iltamis li akhika udhran, mtafutie ndugu yako udhuru. Kafanya jambo kaghafilika, wewe unampa wewe udhuru, ungojee aseme nimeghafilika, mpe wewe. Kama watu wanaishi hivi hawakosani. Kila mtu ana kasoro, kila mtu ana matatizo, kila mtu ana mapungufu. Ndio man arada zawjatan bila mashakil asha a'zaba, atakayemtaka mke ambaye hana matatizo ataishi mjane maisha yake yote, kwa sababu hakuna mtu aliyokuwa hana matatizo. Atakayemtaka rafiki bila ya matatizo ataishi mpweke, hatopata. Sote tuna matatizo yetu. Kwa hiyo la muhimu ni kumpa mwenzako udhuru, kwamba mwenzangu huyu kalifanya hili. Angalia masahaba, Mtume alipouliza katika vita vya Tabuk, anauliza ma faala Ka'b ibn Malik. Kauliza hili swali kwa sababu hamuoni Ka'b ibn Malik. Mmoja akasemaje? Akasema habasahu burda an-nadhr fi ansarihi. Kawa na hela siku hizi, ana nguo nzuri, ana mke mzuri, kaona akikimbia akitoka sijui mke wake ataibiwa. Yani kasema maneno wala mwenye ambaye hajaja pale sio mambo aliyokuwa nayo, lakini kamsingizia hajaja, anachunga mali yake, anatizama nyumba zake, anatizama mali zake na tende zake. Habasahu burda, nguo zake alizozivaa. Yani ni mtu anajiona. Sisi tumeambiwa tutoke vitani, tumetoka. Yeye kwa nini yuko nyuma? Kwa nini hakuja? Mtume sala sallam alipouliza vile akajibiwa hivyo na mmoja za sahaba Muadh ibn Jabal, akasema kalla kadhabt, angalia Muislamu, umesema uongo. Wallahi ya Rasul Allah la na'lamu fihi illa khaira, hatulijui jambo lolote baya kwa huyo uliyemuuliza isipokuwa khairi tu. Huyo ni mtu mzuri. Angalia namna anavyowadhania watu. Na Ka'b ibn Malik mwenyewe kwa hakika ni mtu mzuri, na ndio maana aya zimeshuka ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ni akina Ka'b ibn Malik na wenzake. Mpaka Qur'ani imeshuka kuwatetea watu hawa. Relationship kati yao na Allah ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo na wewe ukiishi na wenzako, mpe mtu udhuru, si anatajwa mtu, wewe ndio unakuwa wa kwanza kumlishia mtu maneno ya kumchukia mwenzako. Sasa mtu na mkewe ndio inatakiwa zaidi kuliko mtu na rafiki yake. Mdhanie vizuri mtu, usimdhanie vibaya. Kulikuwa na karamu, wakaalikwa watu kuja kula, akaja mzee mmoja na bakora, kama Sheikh kaja na bakora yake. Na wazee wanapenda bakora, hiyo ni sunna. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ule karamu, yule mzee alipokula, kisha kula biriani ile, sasa wakati wa kutoka akaigeuza ile bakora kule pahala pa Pakushika ndo kukawa chini na chini kukawa juu. Yule mzee akawa anakwenda hivi, yani bil maqlub ra'san ala aqib. Watu wakakusanyika wakaanza kucheka, akasema tizama biriani ilivyomlevya, amelewa biriani mzee mpaka bakora hajaiona pahala pa kushika wapi na kuegemea wapi. Sasa anatoka, wanachekezana. Sasa akasema jamani, sio mnasema, hebu muulizeni kwa nini. Akaulizwa mzee akasema, nilipokuja bakora yangu ilinata katika tope za mvua na busati lenu ni zuri sana, sikupenda kulichafua, ndio maana nikageuza bakora yangu nikawa nimekita kwa kutumia kule kwa kushikia. Subhanallah, wale waka maskini, kumbe alikuwa anaogopa asilichafue busati letu. Sisi tunamcheka tunasema biriani imemlevya. Sasa usiwadhanie tu watu, mara nyingine mtu kalifanya lile jambo, kumbe anakuprotect wewe. Sasa tuache wanandoa, tuache mambo ya kudhaniana. Akitoka tu mkeo unafikiria anatongozwa, akitoka tu mumeo unafikiria nikatafuta wanawake. Dhana za kudhaniana mambo mabaya, Qur'ani imetukataza. Na Qur'ani inasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskhar qaumun min qaum. Imeanza kuzungumza msidharauliane watu kuwadharau watu wengine. Mwisho kama wasema msidhaniane mabaya. Dhanna ni mbaya, inna ba'dha dhanni ithmun wala tajassasu, wala msichunguzane. Wanawake wana tabia hii ya kuwachunguza waume zao, hasa katika zama hizi za mitandao. Ukikaa kidogo, anaangalia simu, nani amepiga, nani amebipu, nani ametuma message. Na hasa zile nyakati za kwenda msikitini za alfajiri zile, kama uchukui simu yako, basi wanawake wengi wanapekura. Mimi nishapata kesi chungu zima za wanaume wanaochakuriwa simu zao na wake zao katika kipindi cha salatul fajr. Anasema mmoja, nimekuja kusali, nikifika namuona mke wangu amevimba na karibia kupasuka. Kumbe kaangalia inbox zile na simu zilizotoka nini, na sio kuangalia tu, alafu anapiga kila akiona namba anaishuku anapiga. Alfajiri hiyo watu wamelala, anapiga, anasikiliza atakayepokea nani. Ole wake apokee mwanamke. Vita vinaanzia hapo. Na mara nyingine yule mtu mumewe ni mfanya biashara, saa nyingine anaulizwa kama ushaleta container, mara nyingine anaulizwa kama ushaleta samaki, mara nyingine anapigiwa simu na watu mbalimbali. Dunia hii kweli utaongea na wanaume peke yao tu, na wewe uko katika shughuli mbalimbali kama hizo? Kwa hiyo ni mtu kutafuta mambo ambayo yatakuja kumwaharibikia katika ndoa yake. Waswahili wanasema mtaka nyingi na saba humfika mwingi msiba. Usipekure pekure kila kitu, usichakure chakure kila kitu, usiyatafute mambo, yatakuja yatakushinda. Na mara nyingine hata wanawake wakiwa ni wasomi wa dini. Mmoja aliniambia na hawa wasomi wa dini ndio wana matatizo kweli kweli. Anasema kuna mmoja alijifanya ndio shekhe, anawahimiza wanawake wenzake, muwape ruksa waume zenu kuoa wake wawili, watatu mpaka wanne, sio mnawabania tu wasioe, mnafanya makosa, hiyo ni amri. Kasimama bibi mmoja kaambia, basi mimi siku zote naogopa kukwambia mumeo ukishanioa kwa siri, lakini kumbe hujui. Lo, shekhe kapinduka, kaanguka, presha imepanda, inapepewa, inabidi inapepewa. Maana yeye mwenyewe ndo amesema waruhusiwi. Nasema mimi siku zote naogopa kukuambia, kumbe uko sawa tu, haina matatizo yoyote. Basi leo inabidi nikupasulie, mumeo kishanioa sasa hivi mwaka, inabidi leo nikupe wazi, kwa sababu kumbe kwenye darasa sisi tunafanya makosa. Kaanguka, pressure imepanda. Mwisho alipopata faida, alipopata nafuu, yule bibi akamwambia, kumbe huyawezi. Mimi nilikuwa nakujaribu tu, mimi hajanioa mume.
Lakini mimi ninachotaka kukwambia usizungumze vitu ambavyo mwenyewe huviwezi hapa. Tukija hapa tufundishe kusali tu tuondoke zetu. Hauna haja ya kutuambia sijui yaongeze waume zetu, wewe mwenyewe huyawezi. Ibda binafsik fanhaha an ghayyiha fa idha intahat anhu fa anta hakim. Anza wewe hiyo dawa kwanza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia hawa wanawake wako very sensitive. Na subhanallah ni viumbe ambao wana tofauti kubwa sana na sisi. Mwanamke akipenda anapenda moyo wote. Sisi tunaweza tukapenda kiujanja ujanja, lakini yeye ana ile ataa kubwa sana, anatoa mapenzi makubwa sana, na ndio maana ikawa mwanamke ni mlezi, na Mwenyezi Mungu akamfanya yeye ndio chombo cha kila kitu katika mambo ya tarbia. Kwa ajili wanawake wana capacity kubwa sana ya kutoa mapenzi, na wakiamua kuchukia inakuwa matatizo makubwa sana. Kwa hiyo hakikisha mwanamke pale nyumbani unamdhania mumeo mazuri na mume unamdhania mkeo mazuri. Jambo lingine ambalo ukilifanya Mwenyezi Mungu atajalia mtaishi mpaka miaka 40, mtacelebrate ndoa bado haijavunjika, ni upendo na kumjali mke wako. Kumjali, Mtume alipomuuliza sahaba mmoja kuhusu habari ya safari, akamwambia as-safaru qit'atun min al-'adhab idha qada ahadukum nahmatahu falyusri bil-'auda ila ahli. Safari ni sehemu ya adhabu. Kama umesha kwenda safari, umemaliza mambo yako, fanya haraka urudi nyumbani kwa ahli zako. Hapa Mtume alikuwa anataka kuonyesha namna gani watu hawajali wake zao na watu wao. Katika safari nyingine alimwambia Jabir vile vile, ukifika Al-Kais tulia. Vitu vyote hivi vinaonyesha vipi mtu atamjali mtu. Wanawake wanapenda sana kujaliwa, yani mume amjali mke wake. Na hii sio wanawake tu, mtu yoyote anapenda kupendwa. Vile vijukuu vyako nyumbani ukivionyesha upendo vitakupenda, ukivionyesha ukali vitakuchukia. Wale watu unaokaa nao kazini, wafanyakazi wako wote, ukiwaonyesha upendo watakupenda. Vipi usimuonyeshe upendo mtu ambaye ukiwa na shida, feeling zako zote, moyo wako wote unalala pale? Na wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia namna walivyo ni solution kubwa ya matatizo mengi. Kwa hiyo mpende mke wako kama kiumbe, mpende kama mtu muhimu katika maisha yako. Usimpende wakati ukihitaji kitu kutoka kwake. Siku hiyo ukija na mazawadi, ujue unamhitaji mkeo usiku. Usifanye hivyo. Fanya kila kitu kwamba unafanya kwamba unampenda kama mtu ambaye ni muhimu katika maisha yako. Ukilifanya hivyo utapata maisha matamu na siku zote utamuona mke ni mpya. Na upande wa mke naye alifanya hivi, litalam anna zawja yutharu bin nadhari ilaiha, atambue mke kwamba mume anahamasika na anaburudika kwa kumtizama mkewe. Mwanamke afahamu kwamba mumewe anahamasika na kuburudika kwa kule kumwangalia mkewe. Kwa hiyo ikiwa anaburudika mume kwa kumtizama mumewe, basi kuandaliwe mazingira kutoka kwa mke ya kuzidisha ile burudani kutoka kwa mumewe. Hata Mtume siku moja aliona katika nyumba yake kuna wanawake wamekuja kwa Bibi Aisha, akauona mkono. Mtume akauliza, ayadu rajulin hadhihi am yadu mraa, huu mkono ni wa mwanamke au wa mwanamume? Mkono wa mwanamume na mwanamke tofauti. Kumbe ulikuwa ni mkono wa mwanamke, lakini mkono wenyewe kama vile wa bodybuilder wale. Mwanamke hawatakiwi kuwa hivyo. Mkono hauna hina, mkono maanake wanawake ni tofauti mikono yao na wanaume na mnofu wao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wewe mwanamke uvifanye viwe vinampendeza Mume wako kila wakati akirudi nyumbani anakuta kwamba kuna mapya anayaona, kuanzia mavazi mpaka mapambo mpaka mazingira. Hili linalifanya lile la upendo na maisha kila siku yawe yana tajdid. Jambo lingine, mwanamme usimjeruhi kabisa mke wako kwa maneno, na hapa ndipo tunafeli wengi. Hata ukikasirika, vunja glasi, vunja dresi, vunja vikombe, lakini iyaka an tuksira qalbaha, usije ukauvunja moyo wake. Fa innal qalba udhun idha nkasara la yanjabir, kwa sababu moyo ni kiungo, kikivunjika huwezi kukiunga. Na maneno haya ya vijana, nenda bwana, unishughulishi, tutaoa mwingine, mko wengi wazuri, hizi zote zinajeruhi na zinaweza zikaacha athari ambayo huwezi tena kuirudisha katika hali yake ya kawaida. Utatafuta miaka na miaka. Na mwanamke hasahau. Nimesema mapenzi yake ni makubwa, kila kitu chake ni tofauti na wewe. Anakumbuka siku ulipomdhalilisha miaka 20 iliyopita, bado liko katika moyo wake. Anakumbuka siku ulipomlisha ice cream kwa kijiko, bado upendo ule anaukumbuka. Anakumbuka siku ulipombusu kipaji chake cha uso, bado analikumbuka, na ni miaka 35 imepita. Anaweza akayaeleza yote haya. Kuwa makini sana, kwa sababu wanawake ni wepesi sana kufahamu mambo na wanawasoma wanaume kama vile unavyosoma kitabu mathematics na nini ukazifahamu. Na yeye anajua gia namba 1 mume wangu atakuwa hivi, nikitaka awe crazy majnun, gia namba 3, gia namba 4, zote gia zote anazijua za kwako. Mara nyingine anakuhurumia tu, anakuacha unapita unakwenda unapita unakwenda. Ndio shekhe alikuwa akitoa mawaidha, yeye alikuwa akiwaambia wenzake, nyinyi mawaidha yale natoa mimi, shekhe wenu hana lolote, yote yale ya kwangu. Sema itakuwaje bwana? Asema kama hamwamini tizameni Ijumaa ijayo kama kutakuwa kuna khutba. Shekhe akirudi nyumbani mkewe amenuna. Na wanawake wakinuna mara nyingine haina maana wamekasirika, kwanza wanakutest, wanakutizama. Je, umesoma kabla ya kuoa fani ya kubembeleza? Na vijana kabla hamjaoa lazima muijue fani hii. Fani ya kubembeleza sio maskhara. Uwe unajua namna ya kutoa maneno mazuri. Wanapenda hao kubembelezwa. Na Bibi Safia siku walipokuwa wanakwenda Maka na Bwana Mtume, ngamia wake alipiga magoti akawa hataki kwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimamisha msafara mzima, kwa sababu katika safari hii Mtume alichukua wake zake wote na kwenda nao katika Hijjatul Wadaa mwaka wa 10 Hijri. Ngamia amepiga magoti hataki kwenda. Bwana Mtume akasema basi kuna ripoti Safia ngamia wake hataki kwenda. Mtume akasimamisha msafara akarudi kumtafuta mkewe. Angalia namna anavyomjali. Mwingine amesema bwana mwacheni, mshazoea huyo, ananitesa kweli kweli, twendeni. Mtume akarudi. Kurudi akamwambia vipi? Analia. Sasa kumuona Mtume analia Bibi Safia. Mtume akamnyamazisha. Nyamaza mke wangu, nyamaza. Sasa ile kunyamazishwa kilio kikapanda zaidi. Angalia. Hivi ndivyo wanawake walivyo. Ukimpiga piga, ukimgusa gusa, nyamaza mke wangu, ndo analia zaidi kama vile mtoto. Ile haina maana kwamba ndo hajasikia. Nataka uongeze dozi ya mapigo, ongeze, ongeze. Basi akaongeza Mtume, si nyamaza amekwisha. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema vipi? Mimi nanyamazisha, huyo ndo unazidi. Basi akamwona Mtume sasa amebadilika. Mtume akanyanyuka, akaingia kwenye hema lake. Kishanyamazisha mkewe, kishanyamaza, yuko kwenye hema, na ile ilikuwa zamu yake Bibi Safia. Basi usiku sasa akaona Mtume amehamaki, nitaingiaje mimi kule? Nitamtafuta Bibi Aisha. Akamwambia Aisha, utanifanyia favor? Akamwambia na kaniombee radhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Najua wewe ni kipenzi chake, na wanawake wenyewe wanajua kipenzi chake, ukinifanyia hivyo basi mimi nitashukuru sana. Bibi Aisha akamwambia, alafu mimi utanipa nini? Utanilipa nini? Akamwambia, ukinifanyia nikiridhiwa leo siku yangu na kugaia wewe ya zamu. Bibi Aisha akasema hii tenda kwangu leo nitaichangamkia, haina matatizo. Akaenda akapisha hodi katika hema la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kumwona Aisha, ya Aisha, kad alimti anna al-yawma laysa biyawmik, hii sio siku yako, unakuja huko unafanya, sio siku yako leo, siku ya zamu. Bibi Aisha kajibu nini? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu anampa anayemtaka. Mimi nimepata hii ni fedha maalum, nimekuja nataka tu umridhie mke wako Safia, umsamehe. Ukishamsamehe siku hii inakuwa ya kwangu. Mtume alikuwa anampenda Bibi Aisha mpaka siku ile ya kuugua akawaambia, kama mtaridhika niacheni niugulie huko mpaka kufa kwangu. Wakakubali. Yote haya ni mafunzo ya wanandoa wanafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ile fani ya kubembeleza ile uwe nayo, siwe tu maneno mazuri pale ukimtaka, lakini akija nyumbani yale mashairi yote ulikuwa ukiyatoa wakati ndio ulikuwa unamtaka hayaonekani tena, ulimi umekauka, kuna matusi tu, mpaka unashangaa wanawake wengine. Mimi namshangaa kweli kweli yule mume wangu aliponitaka alikuwa na maneno telezi katika ulimi, maneno mazuri, yale yote yako wapi? Kumbe alikuwa anayatafuta kwenye nyimbo za taarab, kwenye music ya bongo flavor, kwenye nyimbo zote zile anazichukua anampiga nazo. Mwanamke anashangaa, kumbe huyu mtu ni mtu mwenye maneno mazuri. Kumbe alimtaka pale tu, sio kawaida yake yeye, matusi na matusi tena. Anakupa kilo 3 za matusi, ukilala ukiamka, shauri yako. Hii inaharibu vijana, ulimi huu. Na ndio maana wazee wakasema kampe mkeo nyama ya ulimi.
Allahu Akbar.
Na tena ukioa usioe sura, oa mdomo mzuri. Watu wengi wanafikiri kuoa mdomo mzuri ni ule wa kupiga busu. Hapana, uwafae mpaka majirani, uwafae mpaka ndugu zako, uwafae mpaka Waislamu wengine. Na wanawake wengine wanawafaa watu kwa midomo yao vizuri, lahja zao, kuongea kwao. Hichi kitu tukikifanya, ndugu zangu, wadogo zangu, vijana, basi tutadumisha kwa kiasi fulani ndoa. Utasikia kwamba sasa hivi mtu ana miaka 35 katika ndoa, mkewe ndo yule yule, hajaachana naye, japo wanakosana, ni kitu cha kawaida. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Amin ya rabbal alamin.
Allahumma ajirna minan nari salimin. Taqabbal minna shahra ramadana wa siyam.
Amin ya rabbal alamin.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina.
Amin ya
Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janayna. Ya tawwab tub alaina waghfir lana wa liwalidina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin.
ya